Vifijo na nderemo vikitawala ukumbini hapa kulikoandaliwa maalumu kwa ajili ya kumkabidhi Rais Samia shahada ya udaktari wa heshima. Rekodi imeandikwa chuoni Nehru ikimtambua Rais Samia kwa mwanamke wa kwanza kutunukiwa shahada hiyo, akiwa kiongozi wa tatu kupewa heshima hiyo. Kwa mujibu wa rekodi hiyo, waliomtangulia Rais Samia ni rais wa sasa wa Urusi Putin na waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe. Kutokana na uzito wa heshima ambayo amepewa Dkt. Samia Suluhu Hassan, anasema hakusita kueleza safari yake kuanzia maeneo ya elimu hadi kufikia ngazi ya urais.
The flashback took me to my tiny coastal village at Kizimkazi in the islands of Unguja, Zanzibar, where I was born and raised.
Heshima hii imezirudisha kumbukumbu zangu nyuma mpaka kijijini kwetu Kizimkazi katika kisiwa cha Unguja, Zanzibar, ambapo nilizaliwa na kukulia.
I reflected on my childhood as a girl child in a
Imenifanya niyatafakari maisha yangu ya utotoni nikiwa mtoto wa kike katika jamii inayozingatia asili ya Uafrika, Uislamu.
predominantly traditional African and Muslim community. A daughter born by a housewife and fathered by a
Lakini pia ninamzungumzia mtoto aliyezaliwa na mama wa nyumbani na baba mwalimu.
had little chance and no hope of becoming a president of Tanzania, especially given my educational journey where I studied higher education while working.
Mtoto aliyekuwa na fursa chache na hakuwa na ndoto ya kuwa rais wa Tanzania. Kutokana na safari yangu ya elimu ambapo nilisoma elimu ya juu nikiwa ninafanya kazi. Sikuwahi kuwa na ndoto ya kuwa na hadhi kama dokta kabla jina langu kutamkwa na hasa kupewa utangulizi huo kutoka katika chuo kikuu kikubwa kilichopo umbali mrefu kutoka nyumbani kwetu.
Never had I dreamed of having a prefix before my name, but today I have. Let alone dreamt of this prefix coming from a prestigious university, which is but in particular this award I dedicate to the Tanzanian girl child who live in the remote parts of the country.
Heshima hii ninaitunuku kwa watoto wa kike wa Kitanzania. Tetu. Heshima hii ninaitunuku kwa mtoto wa kike wa Kitanzania anayeishi sehemu za pembezoni mwa nchi. Ninataka wafahamu kwamba bidii na kujituma ni msingi wa mafanikio.
I want them to know that with hard work and commitment, all glass ceilings can be torn down.
Hata hivyo, Dkt. Samia Suluhu Hassan hakusita kueleza uhusiano uliopo baina ya India na Tanzania kwenye maeneo mbalimbali, ukizingatia eneo la teknolojia na afya kwa ujumla.
I've tried in the course of my delivery to shed light on what India means to us as extended family, a strategic ally, and a reliable partner.
Najaribu kusema kuwa India ina maana kubwa sana kwa Tanzania. Na India imekuwa kama familia ambayo ni mshirika wa kimkakati na wa kuaminika.
Our geographical proximity, cultural affinity, and demographic similarity give logic to achieving Indo-Africa economic and political cooperation and partnership.
Kutokana na ukaribu wetu wa kijiografia na ushirikiano wa kiutamaduni na kufanana kwa idadi ya watu, kunatoa mantiki kwa Indo-Africa kuwa na ushirikiano wa kiuchumi na kisiasa. Sisi tunategemeana.
Our destiny is intertwined.
Afrika haiwezi kuingia katika uchumi wa dunia bila India.
Africa cannot purport to penetrate the center of the world's economy without India.
Kwa upande mwingine, nafasi iliyonayo India katika eneo la kusini mwa dunia katika masuala mbalimbali ya kimataifa haiwezi kufanikiwa ikiwa Afrika itawekwa pembeni.
On the other side, India's leadership of the Global South in the pursuit of fair global order cannot be attained if Africa is in the periphery.
Hii ni kusema kuwa Afrika na India daima ni wadau muhimu linapokuja suala la kuufungua ulimwengu dhidi ya changamoto za kimaendeleo.
This is to say, when it comes to unlocking the global challenges to our growth and development.
Kwenye chuo hiki kilichomtambua Rais Samia, kuna Mtanzania mmoja tu hivi sasa anayesoma hapa ambaye anasema viongozi wengi wanaopata shahada hizo ni wale wenye mahusiano mazuri ya kidiplomasia duniani.
Kutokana na hili nimejifunza kwamba katika kusoma actually tusikate tamaa, unaona, kwa sababu ukisikiliza hotuba yake amesema na yeye alivyokuwa anasoma amepitia katika mazingira ambayo alikuwa magumu, ambapo baba yake alikuwa mwalimu na mama yake alikuwa ni mama nyumbani. Anatuhimiza tusome na tuweke juhudi kula hili.
Ukiangalia baada tu ya mkutano wa G20, Afrika imekuwa ni miongoni, imepata nafasi kwenye G20. Nao sasa hivi imekuwa G20 plus. Na baada ya mkutano wa G20, rais wa kwanza kutembelea India amekuwa ni Samia Suluhu Hassan.
Ikumbukwe kuwa shahada hii ya heshima ya udaktari wa Dr. Samia ni ya kwanza kutunukiwa na chuo cha nje ya Tanzania na ni ya pili ikitanguliwa na ile aliyopewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Upendo Michael, Azam News, New Delhi, India.
Azam TV, burudani kwa wote.